Leo ni Disemba 5 ya mwaka huu 2023. Tumefika hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Tumekuja kusindikiza kikosi cha Simba Sports ambapo wanaianza safari yao hii leo hapa kuelekea kule nchini Morocco katika kukamilisha mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 9 ya mwezi huu wa 12 ya mwaka huu 2023. Nakumbuka ilikuwa ni Aprili 28 ya mwaka huu 2023 ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa wapinzani hawa wawili kukutana pale katika dimba la Mohamed wa tano kule nchini Morocco. Ulikuwa ni mchezo huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ni hatua ya robo finali katika kuitafuta kufuzu hatua ya nusu finali, na ambapo Wydad Casablanca alimaliza ratiba hile katika uwanja wa nyumbani mara baada ya kumtandika kichapo cha goli moja Simba Sports, na hatua ya penati mara baada ya aggregate kusoma 1-1 ndio iliyoenda kuamua mchezo, nani aliyeweza kufuzu na nani aliyeweza kurudi kichwa chini. Simba Sports anarudi kivingine zaidi leo Desemba 5, anaanza safari yake hapa leo kuendea kule nchini Morocco kuitafuta alama tatu katika hatua ya makundi. Kundi B ambapo tunafahamu wote wapo wamekutana kwa pamoja, akishikilia namba 3 mpaka sasa hivi akiwa na michezo miwili mkononi Simba Sports, yote akiwa ametoa sare. Pointi moja moja zinamweka katika nafasi ya tatu akimiliki pointi 2. Lakini Wydad Casablanca yeye michezo miwili ambayo tayari ameshaikamilisha dhidi ya ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy katika uwanja wake wa nyumbani hakufanikiwa kupata alama hata moja. Anaingia katika mchezo huu ukiwa kama mchezo wake wa kwanza kuitafuta bahati ya kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kufuzu hatua ya robo finali msimu huu. Lakini Simba yeye anaingia katika mchezo huu katika kuitafuta alama tatu kwa ajili ya kushonea vizuri zaidi ili aweze kupata alama 5 katika kujiweka sawa katika kundi lao ambalo lipo. Jwaneng Galaxy mpaka sasa ndio anaongoza kundi akifuatiwa na ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast. Namna gani ambavyo mchezo utaenda kuwa, ni namna gani ambavyo wapinzani hawa wakikutana wanaweka historia ya tofauti zaidi. Tutaenda kushuhudia tarehe 9 hiyo katika uwanja wa Marrakech kule nchini Morocco. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa, tukianzia uwanja wa ndege ambapo kikosi tayari kimekwisha fika. Basi nyuma yangu kama unavyoweza kuliona wachezaji wanateremka hapa kuianza safari yao kuelekea kule Morocco. Maandalizi pamoja na namna ambavyo wamejipanga tunaenda kuwasikiliza hapa benchi la ufundi, lakini pia na mchezaji mmoja mmoja maandalizi yao yapoje. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Tunapata vyema kupitia kurasa yake ya Instagram. Salia nasi mwanzo hadi mwisho. Kimataifa katika kuanza safari yao kuelekea kule nchini Morocco. Namuona Henock Inonga naye anafika hapa akiwa amejiandaa vyema na mizigo yake yote kwa ajili ya kuelekea kule katika nchi ya Morocco kuindana dhidi ya Wydad Casablanca. Namuona pia Sadio Kanouté akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameambatana kikosi hiki katika kuianza safari yao hapa. Ni namna gani ambavyo wachezaji wamejipanga, namna gani ambavyo kikosi kipo fiti katika kuianza safari yao hapa. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambayo tunakusogezea hapa, na kama unavyoweza kuona hapa tunajaribu kupata mawili matatu kutoka kwa wachezaji, wamejiandaaje, wana lipi la kuambia mashabiki wao, wana yapi ambao wamejiandaa kule nchini Morocco katika kuhakikisha wanarudi na ile furaha ambayo mashabiki walikuwa wanaitamani zaidi. Inonga, Inonga, Inonga.
Thank you.
Hi. Hi.
Bonjour, ça va?
Ça va bien?
Tu vas bien? Okay.
Naam, ni tunajaribu kupata mawili matatu kutoka kwa wachezaji hapa ambao kama unavyoweza kuona tayari wanaingia katika hatua mbili tatu katika uwanja huu wa Julius Nyerere kumalizana na. Naam, huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaambatana na kikosi chao siku hii leo hapa katika uwanja wa Julius Nyerere kuelekea kule nchini Morocco katika kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Ni namna gani ambavyo kikosi kimeshafika hapa na kuanza safari yake. Namuona Ali Salim, mlinda mlango mashuhuri wa klabu ya Simba Sports, akiambatana na Kibu Dennis, mshambuliaji hatari kabisa kutokea katika kikosi cha Simba Sports, wakianza hapa safari yao kuelekea kule nchini Morocco. Namuona Willy Somba Onana, naye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa, mchezaji mashuhuri ambaye anazidi kukitumikia kikosi chake cha. Na wachezaji wanazidi kuingia hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili
Mpondo Malone, your journey to Morocco to face Wydad Casablanca, your preparation.
Well, we are well prepared because we know the opponents we are going to face. A good side too in Africa, so we have been prepared because we know them, we know their capacity, and we know our capacity too. Victory hasn't been on our way for a while now, but it doesn't mean we cannot win. We are going there to win, and That is what we are going to come back with, victory from Morocco.
Wydad Casablanca lost their two first games in the group. Do you think it's going to be more difficult?
It won't be easy because they also are looking for points. They are the last of the group with 0 points. We are second to last with 2 points. So it won't be an easy game because a loss between us, Wydad and Simba, the person who loses, that will be all for him because there will be no time to catch up.
Last season, Simba gone to Morocco and they lost 1-0 against Wydad Casablanca. What's your comment ahead of next game?
Well, last season was last season. This season is this season. And nobody believed they could lose 2 games. They lost one at home and one away. So we can also win in Morocco. So we lost last year doesn't mean we are going to lose again this year. Because we are leaving Tanzania to Morocco to come back with victory, not even a draw.
Che Malone, Simba fans, they need happiness to make sure that they're qualified to quarterfinal. What you want to say?
We are doing our best to make sure we qualify once again to the quarterfinals. It won't be an easy task, but with the training we have been doing lately, I believe we are going to qualify this time.
Thank you.
Naam, Shomari Kapombe naye anawasili hapa kwa ajili ya kuianza safari yake kuelekea kule nchini Morocco katika kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Kikosi kinazidi kuingia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika kwenda kumalizia na harakati zao mbili tatu katika kujiandaa vyema na mchezo wao wa kimataifa. Ni mchezo wa tatu lakini ni mchezo wa pili katika uwanja wa ugenini. Ni namna gani ambavyo amejiandaa Mzamiru Yassin? Namuona Mzamiru, habari yako?
Mambo salama kabisa.
Mzima kabisa. Naona safari imekwisha kuanza.
Safari imewadia ndugu yangu.
Mmejiandaaje wachezaji katika kuwarejea?
Tumejiandaa vizuri.
Mmejiandaa vizuri.
Tunaenda kupambana tuweze kupata pointi.
Morocco mnarudi tena katika kuwania dhidi ya Wydad. Mara ya mwisho mlifungwa kule. Mmejiandaaje kama wachezaji na katika kuhakikisha furaha ya mashabiki wenu?
Tumejiandaa kwenda kushinda. Kwa hiyo inshallah tutapambana tuweze kushinda.
Mnaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari ameshapoteza baadhi ya michezo yake ya mbele. Ni ugumu gani ambao kama wachezaji mnaenda kuona, mnaenda kukutana na wapinzani wenu?
Ugumu upo kwa sababu mechi ni ngumu, pia tunaitaka na wao pia wanaitaka. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo tutapambana tuweze kushinda.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wenu sasa mnawacha hapa nyumbani katika kuisupport timu yenu kipindi mpo Morocco?
Watuombee. Watuombee tuweze kupambana, timu iweze kupata matokeo. Na tutapambana, matokeo tutapata inshallah.
Shukrani.
Unasema?
Maandalizi yapoje mkiwa kama wachezaji mnaanza safari yenu leo hii kuelekea kule Morocco kuvana dhidi ya Wydad Casablanca? Mmejiandaje wachezaji?
Kwanza tumejiandaa vizuri na kila kitu so far kiko vizuri kabisa, na tumejiandaa vizuri kwenda kupata matokeo ya pointi 3. Yeah.
Mnawaambia nini sasa mashabiki wenu ambao wana matamanio makubwa zaidi ya kuendeleza ile furaha ambayo wanaitegemea mrudi nayo kama wachezaji?
Kikubwa tunachoomba mashabiki waende kutupa support, watuombee ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi pia tumejiandaa kwenda kufanya vizuri, kwa hiyo support yao, maombi yao yataweza kutusaidia pia.
Duchu, katika msimu huu tuseme katika mechi zote za kimataifa ambazo mmecheza hamjafanikiwa labda kupata ushindi, lakini pia hamjapoteza kwa maana labda kufanya vibaya kufungwa. Mmejiandaaje sasa kuhakikisha mnaenda kupata matokeo?
Yeah, tumejiandaa vizuri kwa sababu hatujaanza vibaya wala hatujaanza vizuri sana. Kwa hiyo tunahitaji mechi yao wanavyohitaji sisi tunahitaji mara mbili kwa sababu sisi ndio mechi yetu ya finali. Kwa hiyo tukiweza kupata matokeo kwao tunakuja kumaliza nyumbani, shughuli ishaisha. Yeah.
Ni mchezo ambao unatafsiriwa kwa ugumu zaidi. Mnaenda kukutana na mpinzani ambaye na yeye hakuwa na mwanzo mzuri katika michuano hii. Ni mchezo wenye pressure gani kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji wa Simba tuna pressure kwa sababu ukiangalia sisi wenyewe tayari tushakuwa timu kubwa. Kwa hiyo tunaenda kucheza nao, tunawaheshimu lakini hatuna pressure nao. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Kimataifa katika kuanza safari yao kuelekea kule nchini Morocco. Namuona Henoki Inonga naye anafika hapa akiwa amejiandaa vyema na mizigo yake yote kwa ajili ya kuelekea kule katika nchi ya Morocco kuindana dhidi ya Wydad Casablanca. Namuona pia Sadio Kanouté akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameambatana kikosi hiki katika kuianza safari yao hapa. Ni namna gani ambavyo wachezaji wamejipanga, namna gani ambavyo kikosi kipo fiti katika kuianza safari yao hapa. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambayo tunakusogezea hapa, na kama unavyoweza kuona hapa tunajaribu kupata mawili matatu kutoka kwa wachezaji, wamejiandaaje, wana lipi la kuambia mashabiki wao, wana yapi ambao wamejiandaa kule nchini Morocco katika kuhakikisha wanarudi na ile furaha ambayo mashabiki walikuwa wanaitamani zaidi. Inonga, Inonga. Inonga.
Thank you.
Hi. Hi.
Bonjour, ça va?
Ça va bien?
Tu vas bien? Ok.
Naam, ni tunajaribu kupata mawili matatu kutoka kwa wachezaji hapa ambao kama unavyoweza kuona tayari wanaingia katika hatua mbili tatu katika uwanja huu wa Julius Nyerere kumalizana na
Tunaenda ugenini, tunafahamu ni mchezo utakuwa ni mgumu sana, na kikubwa tunaenda kupambana kuzipambania alama tatu. Tunafahamu ukubwa wa Wydad, lakini pia tunafahamu ugumu wa grupu letu, lakini pia tunafahamu umuhimu wa kuzipata alama tatu. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Matokeo yao ambayo wameyapata mechi mbili tofauti yanawapa confidence Simba kama wachezaji kwamba tunaweza tukapambana tukapata chochote.
Sijakuelewa?
Matokeo waliopata kwenye mechi mbili wamefungwa, nyinyi kama wachezaji wa Simba naamini mkipambana mnaweza kuondoka na alama pale Marrakech, Morocco.
Ya, tunaenda kwenye mchezo mgumu. Nafikiri walimu wameweza kuona ni wamechezaje katika game zao, lakini kuwa hawana alama mpaka sasa hivi sio suluhisho kwamba labda sio timu nzuri. Nafahamu Wydad ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda kwa kuwaheshimu na tunaenda kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Mohamed Hussein, mlishakwenda Morocco pale kwenye jiji la Casablanca. Safari hii mmehamishwa, mmepelekwa Marrakech, jiji ambalo linasifika kwa joto kali kweli kweli. Kwa nyinyi inaweza kuwaathiri kwa namna moja au namna nyingine?
Swala la joto sidhani kama itatuathiri kwa sababu hata kwetu nchini kwetu hali ya hewa ndo kama hiyo. Kikubwa labda kungekuwa na baridi kali tungesema kwamba tutaenda kupambana na baridi, lakini kama kuna hali ya hewa ya joto ina maana kidogo itatusaidia sisi kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Uhitaji zaidi wa matokeo unaweza ukawa unawapa pressure kuelekea mchezo huu.
Sisi hatuna pressure, nafikiri tunaenda kucheza game yetu vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Tuombee dua. Nafikiri nadhani tutapata wachache kule ambao watakuwepo kwa ajili ya kutusupport, lakini watakao kuwepo nyumbani watuombee dua.
Shukrani.
Asante.